Karibu Nairobi bwana, karibu Nairobi.
Nimechoka. Hii Nairobi.
Hii ndo Nairobi sasa.
Na tuko na choo mingi.
Choo iko wapi?
Hizi. Hizi.
Unaita nyumba choo?
Wanako.
We wireless.
Eh?
Acha kushikashika milango. Utapigwa hii Nairobi utapigwa. Acha kushikashika vitu za wenyewe.
Itapigwa na nani? Hizi choo.
Bruh.
Unaita nyumba choo? Ukikaa Nairobi unajua hii nyumba za mabati ni precious. Unahitaji nyumba choo?
Hii.
Hapa ndo tunaishi. Usione tukiwazimia simu mdhani Nairobi tuko wachoyo. Kaka.
Sio macho.
Acha bana. Acha kushikashika milango ya watu bwana. Ni nini?
Na amefunga nani anazidi hapa sasa?
Ai. Sasa wireless.
Si mtu anaweza kata tu hata.
Sikiza wireless. Umekuja Nairobi. Nataka nikwambie venye Nairobi iko. Kitu kwanza Nairobi hakuna rafiki wa mtu. Unasikia?
Ni wewe tu.
Hakuna rafiki. Wewe ndo rafiki yako. Kitu ya pili Nairobi.
Mimi ndio rafiki yangu.
Wewe ndo rafiki yako. Kitu ya pili Nairobi. Mambo ya kung'ara ng'ara kuna watu wakora.
Sasa yezi naye ni maanisha ni? Ama ni 59?
Nairobi kuna watu wakora. Huku nguvu hai apply.
Nguvu yani.
Kama kuna nguvu ukisimamishwa uambiwe toa kitu toa. Nguvu hai apply.
Nisichape mtu.
Watakulima.
Bwana mimi nakwanga mtu wa nini bwana?
Watakulima.
Dondi bwana. Ati kwanza
Kitu ya nyama susa wireless. Usiache kushikashika milango wenyewe. Kitu ya pili.
kwa nini mlango wenyewe kama ni yako?
Kitu ya pili, kitu ya pili kuna watu wanaitwa wasichana hii Nairobi.
Nyumba yako ni hii na hii. Hii umesema kitu ni nyumba.
Hii ni nyumba. Hapa tunakuja kuishi.
Hapa ni kwako na hapa ama unaishi wapi?
Hapa ndo kwangu. Hapa tumekuja kuishi na usiseme nyumba ni choo. Hii ukiona nyumba hizi ndo nyumba tunaishi za mabati usiseme ati ni choo. Kitu ya pili. Kuna watu wanaishi wanaitwa wasichana hii Nairobi. Hawananga roho.
Wasichana wana?
Nairobi. Ila anasa ulikuwa nayo kwa kijiji ibaki huko. Jogoo ya kijijini huku haiwezi wika. Kuna watu wanaitwa wasichana, hawananga roho.
Oh my God.
Mambo ya nasa nasa, kuwa very careful. Hawapendangi mtu.
Na huku kuna mtu.
Unasikia? Na huku kama una pesa, mambo na mapenzi achana nayo. Huwezi run mapenzi na zero budget. Unasikia?
Unaweza niambia nakuja Nairobi kumbe nakuja kukaa kwa macho.
Achana achana nayo. Huwezi run mapenzi na zero budget. Kama unataka msichana poko kwa na pesa, juu hapa watu hakuna kitu kama mapenzi Nairobi.
So utakuwa unanipea naenda kununua wasichana.
Kitu nyama, kitu ingine, kuna hapo nje kuna umeona mama anauza mboga. Au mama anauza mboga, akikwambia msichana ni mbaya, wanajua. Usiwahi bishana nao.
Sasa tukatia wa mama mboga.
Ukikuja na msichana kwa plot, mama mboga akwambie huyu msichana ni mbaya, achana naye.
Bruh.
Mama mboga ni watu wanajua mambo mingi. Achana nayo. Kitu ingine. Kitu ingine, kukula. Huku tunalalianga story.
Nilikuwa nakula wapi?
Ukikula mara moja ni kutosha. Hii mambo ya kukula vile mlikuwa mnakula kwa kijiji kama nguruwe.
Ai, mimi ni Mluya bwana, mimi utanipea tu kali kupo kidogo kwa nyumba.
Sasa Uluya imebaki Kangemi kwa stage. Uluya ni Kangemi kwa stage.
Mimi utanipea tu kali kupo kidogo kwa nyumba bwana bro.
Ah, mimi ndo naishi Nairobi, nyamaza. Nyamaza.
Sasa nitakosa kukula kwa sababu ni nyamaza.
Nyamaza. Mambo na magrupu group. Nasikia utuliange nyumbani mkono mkono.
Mimi kwani umeleta kunisomee?
Huku wanakuua. Huku nakuambia venye maisha Nairobi iko.
Ai, si hata watu ingie kwa macho zenyu ama nyumba tuangalie wanyina nini.
Nakuambia venye maisha Nairobi iko. Mambo ya kushikashika mkono mkono achana nayo. Huku wanauanga watu. Na huku hakunanga mwizi na mtu si mwizi. Wanauanga mtu yeyote. Kuwa very careful. Na hii mambo ya macho ine. Wanadhani uko na pesa kuja tuvamie kwa hii nyumba.
Sasa nitoe.
Mambo ya kuvaa macho ine achana nayo. Haina haja mimi nikuje nikatokatwa hatani huku watu wa macho ine watu wako na pesa. Hakuna looks Nairobi. Ingia.
Bro, masomo mingi ni ya nini?
Nakwambia bei maisha Nairobi iko.
Watu tunafunzwa na ulimwengu, wengine tunafunzwa na
Sasa hii ndio ulimwengu. Nairobi ndio ulimwengu. Ingia.
wengine hatujasoma, tunafunzwa na ulimwengu.
Na venye nyumba iko wewe usielewa tu hii Nairobi. Venye nyumba itakuwa wewe elewa tu hivyo. Hivyo ndio kuko Nairobi. Huko hatukuja kuishi kiking.
Kwani hujaoa?
Nimekwambia.
Sasa kweli.